Watu maarufu wamekuwa mstari wa mbele sana kuonyesha mafanikio yao ambao wamekuwa wakiyapata kwenye kazi wanazozifanya, iwe ni muziki au ni sanaa kwa ujumla. Lakini pia mafanikio hayo wamekuwa wakiyatangaza au kuyaweka wazi, sometime kwa kupenda au kwa kutokupenda, sometime kwa kujua au kwa kutokujua, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikaonekana na bila kujua kwamba amevionyesha na watu wengine vikawa inspire na watu wengine wakachukia kutokana na vitu ambavyo amevionyesha. Sasa kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kwa mastaa ni muonekano wao, nyumba zao, lakini kubwa zaidi ni gari ambazo wamekuwa wakiziendesha. Sasa hii ni listi ya wanawake ambao wamekuwa wakiendesha gari nzuri sana kwa hapa Tanzania, kwa tuseme kwa wasanii wa Bongo. Na tukianza na moja kwa moja kabisa kwenye listi yetu, tuanze na Lulu Diva. Lulu Diva ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri sana ndani ya miaka miwili mitatu ambao ametoka, ameweza kufanya vizuri sana, na ukizingatia kwamba amekuwa akifocus kwenye kazi zake vizuri kabisa, na kitu ambacho ndo kitu pekee ambacho kimemnyanyua na ndo kitu ambacho kimemtambulisha, tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wakitambulishwa na vitu vingine ambavyo havina msingi. Lakini Lulu Diva amekuwa akitambulishwa na kazi zake, lakini pia ameshawahi kujihusisha na vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kumfanya aongelewe zaidi, ikiwemo sakata la kwamba anatoka na Rich Mavoko kabla hajatoka WCB, na sijui kama unaendelea sasa. Lulu Diva katika pitapita kwenye mitandao ya kurasa yake ya kijamii au tuseme ukurasa wake wa Instagram, amekuwa akionyesha vitu mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akionyesha ni gari yake, ambapo ni gari yake ni nzuri kabisa aina ya Jeep. Na gari hii hapa ni ya kwake kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kipindi pia Rich Mavoko alikuwa akituhumiwa kwamba anatoka na Lulu Diva, na kitu ambacho walikitumia katika kuthibitisha hilo ni kwa sababu Rich Mavoko alikuwa akionekana sana na gari hii hapa aina ya Jeep ambayo inamilikiwa na Lulu Diva. Lakini pia unaweza kujiuliza kwamba msanii huyu imekuwaje ana gari hii? Ni kutokana na kwamba amekuwa akipata shows nyingi sana hivi karibuni, na amekuwa ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kuanzia mwaka 2017 mpaka 2019, amekuwa bado akifanya vizuri sana. Tukitoka kwenye list yetu hiyo, twende tuhamie kwa V Money. V Money amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Tanzania na nje ya Tanzania, na ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanawakilisha sana kimataifa au wanawakilisha Bongo Flava kimataifa kutokea hapa Tanzania, na amekuwa ni mstari wa mbele kusaidia watu wengine. Tuliona kolabo yake na Maua Sama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naye amekuwa akipush ndinga nzuri sana aina ya Mark X, lakini inaonekana ni ndinga fulani ambao ameipimp kwenye rim zake zimekaa vizuri. Ni Mark X fulani hivi nyeupe ambayo iko clean sana, inaonekana sio zile zilizochoka watu wanazinunua mtaani, lakini hii ni Mark X ambayo imekaa vizuri sana, yani inaonekana haijatumika sana. Inawezekana, huwezi jua, inaweza kawa ni mpya kabisa, kwa sababu V Money ni mtu ambaye anajiweza, sio kwamba ni msanii ambaye ni mdogo. Licha kuwa msanii mkubwa, lakini pia amekuwa akijiweza kwenye upande wa kifedha. Tumeona kila roots mbalimbali ndani na nje ya Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imemfanya aingie kwenye list ya wasanii ambao wanaendesha gari clean pamoja na gari nzuri sana. Tukitoka hapo tuende kwa Zamaradi Mketema ambaye ni mmoja kati ya figures za kwenye habari au tuseme kwenye media ambazo ni za muda mrefu. Amekuwa akionekana kwenye vipindi mbalimbali, akitokea kule Clouds TV ambapo alikuwa na kipindi kinachojihusisha na Take One na movies na vitu kama hivyo na wasanii wanaoigiza. Lakini pia baadaye aliweza kuingia mwenyewe kwenye masuala ya movies, ambapo aliandaa movie yake inaitwa Cha Usiku, na iliweza kuleta mwamko mkubwa sana kwenye movie ambazo zenye mahadhi ya Kiswahili au kiuswazi zaidi. Na baada ya hapo movie nyingi sana zikatoka zenye mahadhi hivyo baada ya movie yake kutoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zamaradi amekuwa na baadaye pia alishai kuonekana kati ya mmoja wa watu ambao walitarajiwa wangeweza kuwa watangazaji wakubwa sana kupitia Wasafi TV, lakini kwa sababu ambazo hazifahamiki mpaka sasa hajaonekana. Lakini pia Zamaradi amekuwa akipush ndinga kali, hata ukimtazama unajua ni mtu mwenye mafanikio. Kuna kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna siku alishawahi kuweka Mark X ambayo ilikuwa ikibadilishwa rangi kutoka nyeupe kwenda nyeusi, na Mark X hiyo inaonyesha kuwa ni nzuri na clean kabisa. Lakini hiyo haitoshi, Zamaradi aliweza kabla ya kuposti Mark X aliweza kuposti gari yake pia ambayo ilikuwa ikipigwa rangi aina ya Range. Sasa sijui Range aina gani, lakini sport imekaa kama sport hivi. Ni moja kati ya gari nzuri sana Range Rover ambayo imekaa vizuri sana. Kwa hiyo inawezekana Zamaradi ana gari mbili ya Mark X pamoja na hiyo Range Rover, na zote aliziposti kwenye ukurasa wake kwa madhumuni ya kuonyesha kwamba gari zake hizo zinabadilishwa rangi, na akiweza kumpa shout out mtu yule ambaye anafanya kazi hiyo ya kubadilisha rangi za magari. Kwa hiyo tukitoka kwenye listi yetu hiyo tuhamie kwenye listi ya mwisho ambapo tunaenda kwa Jacqueline Mengi ambaye ni mmoja kati ya wanamuziki wa kitambo, lakini hivi sasa amegeukia kwenye biashara.
Na vitu vya kijamii zaidi. Lakini kabla hapo alikuwa akifanya muziki na alifahamika kupitia muziki wa Bongo Flava. Ameweza kufanya kolabo na wasanii wakubwa kama vile TID pamoja na wengine wengi sana kwenye Bongo Flava. Lakini pia hivi sasa Jacqueline Mengi ameolewa na mmoja kati ya matajiri wakubwa sana East Africa na Afrika nzima, Reginald Mengi, na ameweza kuwa na familia ambapo ameweza kujifungua mapacha. Lakini pia kwenye upande wa gari ambayo anaendesha kuna picha ambazo amekuwa akiziposti mara kwa mara, lakini kuna picha ambayo amekuwa akionekana nayo mara nyingi kwamba ana gari aina ya Range ambayo inaonekana ni clean na imekaa vizuri zaidi, na hii inamfanya aingie kwenye listi ya wasanii ambao au tuseme watu maarufu ambao wameonekana kuwa wanaendesha gari clean pamoja na gari kali zaidi hapa Tanzania. Kama una listi nyingine au kama kuna msanii unamfahamu nimemwacha, unaweza ka drop comment yako hapo chini na ukaniambia anaendesha gari aina gani. Next tunaweza tukamweka kwenye namba kwenye video hii hapa part 2 kwamba kati ya wasanii ambao wanaendesha gari kali sana hapa Tanzania. Kwa hiyo usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka comment yako kuhusiana na chochote kinachohusu Bongo Fasta na video hii hapa na kushare kwa rafiki yako. Hiyo ni kitu kizuri sana, uweze kumpa nafasi na yeye aweze kufahamu kuna nini kinaendelea kati ya wasanii wa kike ambao wanandinga kali. Hii ni Bongo Fasta.